Jina langu naitwa Samuel ama unaweza ukasema Samuel kwa Kiingereza. Siku ya leo tuko na kaka hapa, tutakuwa nazungumzia juu ya issue ya teknolojia.
Naam.
Ujue kila kukaa chini ukifikiria mambo ya teknolojia yamekuwa na new sana, yani yamekuwa yakichanganya watu, watu wazima wanakaa wakiangalia simu wanaona mambo hayaeleweki, si ndio kaka?
Yeah,
Yes, sahihi kabisa. Kwa leo tutakuwa nazungumzia mapinduzi ya kiteknolojia, yani kwa Kiingereza technology revolution. Ukiangalia toka miaka 1900 kipindi kile cha wazee wetu mpaka sasa, ukija kufuatilia, ukimchukua mzee wa 1970 60, ukija kumleta anakwambia mbona mambo yamebadilika hivi, hapakuwa na kitu fulani, sijui kuweza kufanya miamala ya kifedha ya naniliu nini na nini, wanashangaa. Kwa tukasema sio kesi, ngoja tufanye impact talk na GNW kuhusiana na hili jambo. Sasa wewe kama kaka ambaye kijana mwenzangu ambaye unachipukia kwenye issue ya teknolojia,
Ndio.
tunatamani tukusikia kitu kutoka kwako. Yaani wewe unaonaje juu ya issue ya revolution of technology ambao watu wanakaa chini wanashangaa what we call this revolution of technology, miaka hiyo mpaka sasa mambo yanakuwa yanabadilika, yanapinduka. Sasa hivi tunashangaa kuna vitu vinaitwa AI, sijui akili mnemba. Wewe kama kijana wa ambao unachipukia kwenye issue ya teknolojia, una usemi gani? Ila kabla hujaanza, tunatamani kufahamu na kujua jina lako.
Okay. Kwa majina naitwa Emmanuel Michael Felician, ni mwanafunzi kutoka chuo cha DIT na kule tunasoma kozi ya teknolojia ya mawasiliano. Sasa pia niko kutoka kwenye organization yetu ya GNW, hicho ni kifupisho ila kwa kirefu ni Genie for the New World. Kwa kule niko katika kitengo cha masuala ya teknolojia pia, na kazi maalum ambayo ninajihusisha nao pale ni development, web development au software development kwa ujumla tunaweza kusema hivyo. Bila kupoteza muda, ngoja tuende kwenye mada halisi ambayo imetuweka hapa siku ya leo, mapinduzi ya teknolojia. Kwanza tuwatoe hofu wasikilizaji, huenda unasikia mapinduzi ukajua labda kuna vita inatokea ukafikiri kama yale ya Zanzibar. Hapa sio ya mapinduzi, hakutakuwa na risasi wala nini. Tutatumia akili sana, akili itatumika, lakini pia creativity na innovation zinahusishwa sana kwenye masuala ya teknolojia. Kimsingi mapinduzi ya teknolojia ni haya mabadiliko makubwa au mabadiliko ambayo yanatokea kutokana na uwepo wa kwanza tuanzie nyuma kidogo, maana ya teknolojia. Teknolojia ni ile namna tofauti ambayo inaweza ikatumika kwenye kufanya jambo au kutekeleza jambo fulani. So kama mwanzo tulikuwa tuna andika kwa kutumia makaratasi, baadaye tunatumia kompyuta kuandika, then hapo tume advance teknolojia, tumeongeza teknolojia kwa namna fulani. Kwa hiyo ni mabadiliko ya namna ya utendaji wa kitu chetu tulichokuwa tunakifanya zamani, sasa tumebadilisha, maanake hiyo ndiyo teknolojia. Sasa inaweza ikawa kwenye mambo mbalimbali, kwenye vitu physical, umeme, nini, jinsi ambavyo mifumo ina operate, au kwenye vitu vya kawaida tushazoea kuandika, kufanyeje. Kwa ile tunapobadilisha zile namna za kufanya, ndipo ambapo tunakuwa tumefanya mabadiliko fulani ya kiteknolojia. Kwa mpaka hapo nafikiri tunaelewa maana ya teknolojia. Sasa mapinduzi ya teknolojia ni zile general change ambazo zinatokea kwenye swala zima la teknolojia. Kwa tunapofika kipindi fulani ambacho kimetawala sana na mabadiliko mengi, watu wamehusisha mapinduzi ya teknolojia kwenye viwanda, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye nini. Hapo sasa tunasema ni mapinduzi ya teknolojia. Maana yake, kwa maana ya kawaida ya mapinduzi, yeah, ni kwamba kulikuwa na utawala fulani tumeutoa, tunaingiza utawala mwingine. Kwa tulikuwa tuna utawala fulani, tulikuwa tuna industrial revolution, yani yale mapinduzi ya viwanda yale ndio yalikuwepo. Sasa tumeingia kwenye teknolojia kwa maana ya kwamba tumeenda kuvimodernize vile viwanda, tumemodernize huduma za afya, tumemodernize vitu mbalimbali. Sasa hivi tunaviendesha teknolojia, tunaendesha kwa namna tofauti za kufanya vile vitu. Kama tulikuwa tunalazimika kutwanga, sasa hivi tunatumia mashine ambazo zinajiendesha zenyewe kusaga unga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo nafikiri mtazamaji atakuwa amepata kidogo mwanga kuhusiana na mapinduzi ya teknolojia ni nini hasa.
Asante sana. Ila kuna kitu umekizungumzia, ongelea kwamba mapinduzi ya kiteknolojia ni kwamba Ukagusia na ipo kwenye mambo ya kielimu, kwenye mambo ya kiafya, mambo ya kinini.
Ndio.
Sasa mimi kama mimi, mapinduzi ya teknolojia kwenye upande wa afya, yani labda tuseme afya, elimu, unazungumziaje?
Ndio.
Ni unanieleshaje, unanionyeshea vipi kuna mapinduzi ya teknolojia kwenye upande wa kiafya?
Okay.
Maana sisi tunashuhudia mapinduzi kwenye simu tu, unajua tukiwa kwenye simu tunaangalia nini, lakini mapinduzi ya teknolojia kwenye upande za afya, kwenye upande sasa natamani kufahamu kuhusiana na afya, ila pia na elimu.
Ndio. Yeah. Ya, kwa kumsaidia pia msikilizaji au mtazamaji ni kwamba zipo nyanja mbalimbali za mwanadamu kwenye, kwa Kiingereza wanasema human aspects, ziko mbalimbali. Kuna political aspects, kuna economical, kuna hizo aspect tofauti, social. Kwa hiyo social pale sana sana ndo tutakuwa pale, hata kwenye economical pia tuko pale kwa ukubwa zaidi. Kimsingi ni all aspects zinakuwa affected by this technological revolution au mapinduzi ya teknolojia. Kwa hiyo tunaposema kwamba kuna mapinduzi ya teknolojia kwenye afya au kwenye social au kwenye nini, tunamaanisha hasa kwamba kama nilivyotoa au nilivyosema awali kwamba teknolojia ni jinsi tunapobadilisha namna ya kufanya jambo. Kama tulikuwa tunalazimika kufanya upasuaji kwa kuchana mtu wenyewe sisi, au upasuaji fulani ulikuwa lazima upasue mtu, lakini this time tunabadilisha, sio kwamba lazima upasue. Kuna vifaa maalum ambavyo tunaweza tukavitumia, tukawa tuna observe mahali, tuna vidirect bila kupasua, bila kushika zile nyembe wala nini, tukawa tunafanya ule upasuaji maalum kwenye sehemu ambazo pia ni nyeti sana na ni za muhimu na ni hatari kimsingi, usipokuwa makini unaweza ukasababisha maafa. Kwa mapinduzi halisi pale ni kwamba tumebadilisha ule utendaji, umehama kutokea tunafanya wenyewe, sometimes tunakosea, sometimes hata wakati mwingine wanasema vifaa vilikuwa vinasahaulika hata kwenye miili ya watu, lakini this time tuko na teknolojia, maana yake tunaenda kuongeza accuracy ya lile jambo. Badala ya kufanya kwa mikono wenyewe, tunatumia vifaa maalum ambavyo vinaturahisishia. Vivyo hivyo katika elimu, katika uchumi, ulikuwa unafanya biashara yako lazima uweke mtu wa kutoa pesa na kupokea na nini, kuandika kwenye makaratasi. This time hatufanyi hivyo, tuko na mifumo ambayo mtu anaweza akafika kwenye mfumo akafanya, akapata huduma, akafanya malipo, then bila kuwa na namna yoyote ya uchoshaji, vitu vinakuwa viko very clear. Kwa hiyo hasa ndo maana ya mapinduzi kwenye hizo nyanja. Tumebadilisha namna. Ukiangalia zamani ilivyokuwa, kama ulivyotoa mfano awali wa mzee wa miaka 60 alishazoea, labda sisi benki tulikuwa tukienda, kuna mtu yuko na zile hela, tunaandika taarifa, tunakabidhi, anatupatia kiasi. This time hatumuhitaji yule mtu 24/7 kwa wiki nzima pale, tunaweza tukafika muda wote na kadi yako ukaweka pale, ukapata fedha, ukapata ile huduma. Ndio hasa mapinduzi ya teknolojia. Hapo ni kwenye uchumi, nimeeleza kwenye afya na vingine vingi.
Tunabadilisha.
Ya, tunabadilisha.
Tunabadilisha.
Okay.
Bana, teknolojia imekuwa ni kitu cha ajabu sana. Teknolojia hasa tukikaa na mtu mtaalamu kama wewe ambao unachipukia kwenye issue ya teknoloji, tunajifunza mengi.
Ndio.
Hasa